Ni Mchondo Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 2024 tunaendelea kutoa shukurani za dhati kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ndani ya kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani. Ukizingatia mwezi wa Ramadhani, Waislamu wamefunga kula, kunywa, shahawati mbalimbali kuanzia kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua, na tunayafanya hayo kwa muda wa siku 29 ama 30. Kwa hiyo katika kipindi hicho chote Waislamu na wasiokuwa Waislamu wameendelea kujitokeza katika mkoa wetu kukaribishana iftari, kusaidizana, kuwasaidia wasiojiweza. Nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao waliohakikisha wamefanya mambo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa mkoani kwetu. Na washukuru wafanyabiashara ambao kwa nafasi zao mbalimbali wameweza kusaidia. Ni washukuru wakuu wa wilaya, mfano hapa kwetu mama yetu Mama Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, ameweza kufuturisha. Ndugu yetu Bwana Masala anakusudia kufuturisha, lakini mkuu wa mkoa wamesaidia kwa njia mbalimbali kuweza kuwafuturisha, na jamaa zetu wa TTCL wamefuturisha. Lakini kama haitoshi, wabunge wetu, na hasa hapa ni washukuru wabunge wawili wa hapa mjini ambao ni mbunge wa Nyamagana na Ilemela. Unajua kile kitendo cha kudhihirisha ule Utanzania wao, kwa sababu ukizingatia wao sio Waislamu, lakini bado mapenzi yao ni makubwa kwa raia bila kujali dini zao. Tumemshuhudia ndugu yetu Bwana Mabula wa Nyamagana akiwaona Waislamu na akiwasaidia. Na unaweza ukasema kwa nini anafanya hivi? Anafanya kwa sababu yeye ni kiongozi wao. Lakini pia mama yetu Mama Angelina Mabula na yeye ameshiriki kwa kuwakusanya Waislamu, kuwasaidia. Na huu sio mwaka wake wa kwanza. Miaka mingi anafanya jambo kama hilo, na mwaka huu ameendelea kufanya. Haya yote unayaona ni mambo mazuri ambayo yamefanyika katika mkoa wetu kwa nafasi mbalimbali. Hao nimewataja tu kama mfano, lakini walio wengi wamefanya mambo hayo: wafanyabiashara, watu wa mashirika, mabenki, sikwambii watu walioko serikalini, ndio kama nimekutajia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, baadhi yao wamefanya mambo kama haya. Matarajio yangu ni kwamba kile walichotoa kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu waliofunga ama kuwasaidia watu wenye hali ngumu na maisha magumu, basi Mwenyezi Mungu awalipe badala. Lakini mimi naamini kwa hicho walichokifanya, Mungu atawajalia kuwatengenezea mambo mazuri katika maisha yao, na Mwenyezi Mungu kuendelea kuzilainisha nyoyo zao. Lakini pia niendelee kushukuru serikali yetu kwa ujumla, ambayo kwa hakika hata ukiona labda mkuu wa mkoa amefanya kitu au mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais. Kwa hiyo chochote anachokifanya mkuu wa wilaya au anafanya mkuu wa mkoa, tafsiri yake halisi amefanya rais. Kwa hiyo sisi pia lazima tupeleke shukrani zetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye bila yeye kuwepo pale juu wasingekuwepo hao wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na kwa kuwepo kwao wameweza kuyafanya haya, kumeisogelea jamii ya Kiislamu. Na Mwanza tulipopiga hatua, tunapoandaa hizi iftari zetu au tunapoandaa zawadi kupeana ndani ya mwezi wa Ramadhani, hata siku ya Eid huwa tunashirikishana. Wakati mwingine mpaka tunawashirikisha na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Mfano nakumbuka, na hapa nitumie nafasi hii kumshukuru Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko, ndugu yetu Bwana Doto Mashaka Biteko alikuja naye Mwanza hapa akawafuturisha watu wenye mazingira yale magumu, akawafuturisha walemavu. Utaona kabisa kwamba mwezi huu wa Ramadhani umekuwa mwezi wa kheri, mwezi wa baraka. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwashukuru viongozi wetu hawa ambao wamehusika, kuwashukuru wafanyabiashara. Mfano ndugu zetu wa GBP wa kupitia kwa ndugu yetu Bwana Rashid Seif, wameendelea na utamaduni wake kwa mwaka wa 6 sasa kupeleka zawadi magereza, na mwaka huu tumekuwa tukipeleka sehemu mbalimbali, mwaka huu tulipeleka Nzega. Yote haya wamefanya, na hawa ndio niliowataja wachache, lakini orodha yao iko ndefu. Mimi niseme tu kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwa niaba Ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, lakini kwa niaba ya watendaji wenzangu, wafanyakazi wenzangu wa baraza, nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwaombea Mungu, lakini kwa baraka ya hicho walichokifanya, Mungu aimarishe shughuli zao. Lakini yote kwa yote tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuitilia nuru na baraka nchi yetu na kuwahifadhi viongozi wetu, lakini pia na wao waliofanya haya Mungu awalipe badala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.